Hakuna kitu imenifurahisha kama vile nimeona watu wa Gikomba wamerudi. Na ni mzuri sana nyinyi watu wa Gikomba, msipatie huyo land grabber, mtu ule anataka kuwanyang'anya hiyo shamba time rahisi, because ni mtu tu mnyama sana, na tuombe Mungu asimpatie miaka mingi kwa hii dunia. Gikomba inasaidia watu wengi sana majamaa. Unajua ni sad sana nawaambianga ma content creators hapa Kenya wanapenda kufuata vitu za ufala na kuweka energy kwa vitu hazisaidii jamii. Sikuona kama kuna content creator alisisitiza kwa hiyo story ya Gikomba. Tukiacha hata wale watu wanauzanga hapo Gikomba, ni watu wangapi mavijana, watu young sana wanaamkaga wakienda kuchukua vitu Gikomba ndo waende wauze waeke chakula kwa meza. Na watu wa Nairobi, nyinyi watu wa Gikomba niko sure wengi wenyu ni wa Nairobi. Sahii chagueni ule politician ataeka fire station hapo Gikomba, because mapolitician hukuja wanatuambia story mingi, zile zingine tunajua ni impossible, lakini kuweka fire station hapo Gikomba ni kitu sahii lazima tu ifanyike, because tunajua ni sad sana, lakini ni ukweli, hao watu watapanga kuchoma Gikomba, lakini kuweka tu hapo fire station hapo mahali karibu ni kitu politicians wameshindwa. Na yet nyinyi watu wa Gikomba mnaamkaga, mnaenda mnapiga kura. Gikomba saa hii inafaa kuwa na fire station hapo, ndio moto ikianza hapo wanazima tu hapo hapo, because hiyo ni solution. Unanipata? Itasaidia hao watu because hiyo soko mi naomba Mungu sana isiende mahali. Mi najua watu wengi wametoka block because ya hiyo Gikomba. So watu wa Gikomba, ekeni nguvu kabisa because msikubali kupatia mtu easy time. Mm. Unajua ni sad, ni watu wawili ama watu watatu ama watu wanne wamekaa hivi wanataka hiyo shamba. Na mi nakumbuka kitambo hiyo Gikomba ilikuwa inachomeka. Tukirudi tu nyuma kitambo kidogo, Gikomba ilikuwa inachomeka, watu wale wamekaa hii town kuanzia wakati fulani. Hii Gikomba imeanza tu kuchoma. Yaani ni sad sana, kuna vitu tu zimeanza kufanyika tu hizi miaka tu. Kuna wakati tu Gikomba watu walikuwa wanafanya biashara yao tu vizuri because hao watu hufikiria wakifanya hivyo. Mi nishasikia watu hizi vitu zimewafanyikia na wakaacha biashara, lakini kitu mzuri ni watu wawili huacha hiyo biashara ya nguo, wanne wanaingia na wakichoma hizi biashara za hawa watu every time, hao watu wanapata ujanja ya kusurvive. Unaona, serikali inafaa kujali pali Wakenya wengi wana benefit, na hapo ndo inafaa kuweka nguvu, lakini sad sana serikali yetu pali Wakenya wengi wana benefit, hapo ndo inajaribu kutoa nguvu. Mm. Tuna need fire station hapo Gikomba na ikuwe inafanya kazi because kuna siku ingine ni wapi hapo palichomeka, ni hapo Kamkunji hapo mbele. Kuna siku nilikuwa napita hapo Kamkunji hapo hapo mbele tu, lakini si Kamkunji Kamkunji, hapo opposite Kamkunji kuna kuanga na vibanda vibanda pia hapo. Hiyo siku kuna ilichomeka, unasikia hao watu wa zimamoto wamechukua sijui masaa ngapi kukuja, na mi nashangaa Gikomba ilianza kuchomeka usiku kitu kama saa 7. Sawa, saa 7 tunajua hakunaga jam tao. Fire station ile iko tao pale ukienda Koja, unajua ilichelewaje kupata information? Hmm? Because kuna kuanga na fire station hapo tao, kutoka tao hadi Gikomba ni minutes kuanzia tuseme tu hata kuanzia saa 6 hakunaga jam. Unajua hii kitu ingekuwa inafanyika mchana ni tofauti. Mchana kuna jam, unasikia gari ya zimamoto inakuja, labda imeblokiwa, lakini hii kitu ilifanyika usiku pali hakukuwa na jam. But kitu ingine pia nilisikia poa, hata kama se walichomea watu Gikomba, ni hakuna mtu alidedi. Unaona, hakuna mtu alidedi. Unajua kuna vitu zingine tunafaa kurealize ni vitu za hii dunia na tutaziacha kwa hii dunia. Gikomba ilichomeka, mali za watu zilipotea, lakini wanasemagaje, afadhali mtu Akuibie lakini asikukate mkono. Unaona, ndo maana hata mi sielewagi watu kupigania vitu zingine na wagondi alafu unabaki umemadwa. Naelewanga hiyo uchungu ya kuibiwa kitu umefanyia kazi, lakini ukishaona mtu ule anataka kukuibia hana akili tu timamu. Unajua unaweza soma, unaweza read the room, uone hapa kanataka kunuka vibaya, wacha unanipata, wacha kesho utaamka utatafuta, lakini ukidedi life yako inaenda hivyo because ya kitu ya material z. Mungu hajai nyima mtu ako na roho mzuri akili ya kutafuta. Mm. But hizo vitu zote nimesema si point. Kama watu wa Nairobi, hata si watu wa Gikomba. Kama we ni mtu umezaliwa hii Nairobi, watu wengi wamezaliwa hii Nairobi hawajazaliwa kwa matajiri, because matajiri pia ni kidogo. We ni mtu umezaliwa tu kwa maisha ya kuhustle, ushaipita Gikomba. Tuchagueni kama watu wa Nairobi, ule politician atajenga fire station ama kuna gari tu ya zima moto itakuwa inakaa hapo 24 hours 365 days, Monday to Monday hapo Gikosh. Unaona, because hawa ni mandugu zetu. Mapolitician hukuja, nawambianga sana, kwanza hii time ya politics, endeni msikie ile ngoma ya Professor J. Wananchi tuko pamoja, ndio mzee. Unajua hata sisi, mimi najuaga kuna watu wajuagi. Mimi najuaga saa ingine huu politician ni uongo ngapi tumesikia za mapolitician, eh? Mapolitician saa ile wanataka kura huku jana maajenda zingine 1 million zile hazifanyagi. Unajua wanakujanga na agenda 1 million zile bro lakini ni sad kuna watu wengi ya box, but hizo vitu zote nimesema si point. Politician sahii yule anataka kiti ya Nairobi, asiseme vile atabomoa Gikomba, aachane tu na hao watu wa Gikomba hivyo vile wako, because hiyo soko haiumizagi mtu, hiyo soko inasaidia watu. Kitu aseme ni atafanya nini moto ikiwaka tena haitachoma vitu za watu, because tunajua kuna watu wako na wicked mind wanapanga tu kupatia hao watu wa Gikosh time alafu wachome. So ule mtu anataka kura huko, tafadhali hapa Nairobi, mimi si, naomba Mungu aniweke hai na believe ndakuwa hai. Ule politician atakuja na agenda mzuri ya kuprotect Gikomba, huyo ndo tunapambana naye hadi mbele because mi najua vijana wengi sahii wako hiyo Gikomba waliacha kwenda round, waliacha kufanya vitu mbaya mbaya, wakaingia tu hiyo job. Mi nawaambianga hapa kila siku, usione mtu anauza nguo Gikosh, ama ukiona kijana anauza. Kwanza mi hata najua kijana mwingine anauzanga hizi mayai hizo maeria area, anauzanga mayai na masmoki, lakini si fala. Unaweza muona ati oh, huyu mtu ati nichapie mayai ameenda amekuchapia mayai, unafikiri ni fala? Ni mtu mwingine bad, ni vile tu alisema mimi sasa nataka tu kuishi maisha vipositive, ndo pia nione blessings za God.